Gilly Bonny Online TV.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema ya kukutana mchana wa leo kwa ajili ya kuzungumza kwa kifupi mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Baada ya kumshukuru Mungu, ndugu waandishi wa habari, nilisimama mbele yenu naitwa Alexis Sebastian Mtamwega, katibu mwenezi wa Chadema wilaya ya Ubungo, nilichaguliwa kihalali tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2018. Ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu viongozi, nafikiri wote mtakuwa mnafahamu ya kwamba siku ya Jumamosi tarehe 11 zilitoka taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba uongozi wa Chadema kanda ya Pwani umevunja rasmi uongozi wa Chadema wilaya ya Ubungo. Sasa ndugu viongozi na ndugu wanahabari, kwa sababu sisi ni viongozi ambao tuliaminiwa na wanachama wa chama chetu na wakatuchagua katika vikao na mikutano halali, tumeona siku ya leo tutumie fursa hii ya kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari kuujulisha umma ni nini ambacho kinaendelea kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Jambo la kwanza, kama katibu mwenezi, nimepokea taarifa za kusimamishwa na uongozi wa kanda ya Pwani kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu moja, kama kiongozi sina barua inayoonesha nimesimamishwa uongozi wangu. Kwa sababu hiyo ninagundua ya kwamba uongozi wa kanda ya Pwani chini ya makamu mwenyekiti anaitwa Baraka Mwago na katibu wa Chadema kanda ya Pwani anaitwa Hemedi Ali, pengine hawajawahi kuisoma na kuifahamu katiba ya chama chetu vizuri. Sasa kwa sababu hiyo, sisi kama viongozi ni lazima tufike mahali tueleze umma kwamba kwa kweli kwa muda mrefu tunaamini kwamba katiba ndicho chombo sahihi ambacho kinapaswa kutuongoza na kutufikisha kwenye maamuzi ambayo tunakuwa tunataka kuyafikia. Sasa kwa sababu katiba yetu imevunjwa na uongozi wa kanda, kwa uongozi kusimamishwa na kuvunjwa bila kupewa taarifa kwa maandishi, bila kujulishwa makosa yetu kwa maandishi, bila kuitwa kwenye vikao ili tujitetee kwa maandishi, mimi niseme ni lazima tuweke ukweli hadharani kwamba ukiukwaji huu wa katiba unafanywa kwa sababu tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi, hasa kwenye wilaya yetu ya Ubungo, kwenye nafasi ya ubunge, ambapo pana mtu mmoja yeye mwenyewe kwa maamuzi yake anadhani anaweza kujifanya kuwa mbunge. Ndio sababu inapelekea hata viongozi wa juu bila kuzingatia katiba, bila kuzingatia kanuni na maadili ya viongozi wa Chadema, wanafikia kufanya maamuzi ya hovyo kabisa kwa sababu ya interest za ubunge wa mtu mmoja tu. Sasa ndugu zangu, mimi ni katibu mwenezi, wajibu wangu ni kumkaribisha msemaji wa chama chetu wilaya ya Ubungo, mwenyekiti wetu wa chama, ambaye tunaamini kupitia kauli yake wanachama wa chama chetu wilaya ya Ubungo na viongozi wenzetu wale waliotupa dhamana watatuelewa kwamba tunapitia katika hali gani. Ni kwa sababu gani nazungumza katiba imevunjwa? Kwa mujibu wa katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019, ibara ya 6.3.6 inazungumza mamlaka za nidhamu. Tunatambua kwamba kweli kanda wanaweza kuwa na mamlaka ya kusimamisha au kuvunja uongozi, lakini wanapaswa kupitia ngazi zote za kiuongozi, wakianzia na baraza la uongozi la mkoa. Hayo yote hayajafuatwa. Lakini vile vile katiba hii ibara ya 3.6 kifungu kidogo cha J inazungumza wazi, pamoja na mambo mengine yote, pamoja na adhabu zinazoweza zikatolewa, Ni lazima katiba ifuatwe na kanuni zake. Sasa ndugu zangu wanahabari, kwa sababu tumesema mwenyekiti wa chama chetu atazungumza kwa ujumla wake, itoshe tu kusema kwa sababu kanuni zimevunjwa kwamba kiongozi hatasimamishwa bila kwanza kupewa taarifa ya makosa yake kwa maandishi, sio kwa maneno, kwa maandishi, na anatakiwa kujitetea huyo mtu kwa maandishi ndani ya wiki mbili, na akishamaliza kujitetea kwa maandishi ndani ya hizo wiki mbili, kile kikao kilichomtumia taarifa kwa maandishi wanapaswa waumwite tena kwenye kikao ili ajieleze bayana kwamba bwana, tulikutumu hivi, imekuwa hivi, sasa na wewe hebu tueleze, pamoja na kwamba ulijieleza kwa maandishi, sasa tunaomba tukusikilize bayana dhahiri hapa tulipo. Hayo yote viongozi wetu wa kanda ya Pwani hatuna imani kwamba labda ni vipofu, ila tunajua ni kwa sababu wameamua kubaka katiba ya chama chetu kwa ajili ya kumtetea mtu mmoja ambaye anang'ang'ania kitu kinaitwa ubunge wa jimbo la Ubungo, kwamba wenzako wakitaka ubunge wewe unauita CCM. Sasa sijui wewe uking'ang'ania tukuite nani? Sasa ndugu zangu wanahabari, mimi kwa nafasi yangu niwaombe wanachadema wenzangu, kwa pamoja tukisaidia hiki chama kwamba kifuate misingi kilichojiwekea ya kuheshimu katiba, kanuni, taratibu na maadili ya viongozi wa chama. Tusipofanya hivyo, chama hicho tumekiua. Hatutaweza kuwa na diwani, hatutaweza kuwa na mbunge. Habari ya kuchukua urais itakuwa ni ndoto, kwa sababu hatujui tunachokitaka wala tunachotaka kukifanya. Baada ya kusema haya, natambua kuna wanachama na viongozi wenzangu ambao na wenyewe wameguswa na wameumizwa na jambo hili. Pengine na wao, kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa wilaya kwa dakika chache chache, asante. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wangu wa wilaya Mheshimiwa Renatus Pamba, uje uzungumze na Watanzania wa Ubungo, uzungumze na wanachama wa chama chako wa Ubungo, viongozi halali waliokuchagua kwenye mkutano mkuu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2018 kama mwenyekiti halali, ili waone hiki kinachoendelea Ubungo, kwamba eti tarehe 11 uongozi wa Chadema wilaya ya Ubungo umevunjwa. Leo tunapozungumza tarehe 14 kunafanyika uchaguzi mwingine mpya wa kuchagua viongozi wapya wa Chadema wilaya ya Ubungo, kitu ambacho tangu mimi nimekuwa Chadema mwaka 2004 sijawahi kukiona ndani ya chama changu. Mnaenda kuchukulia fomu ukumbini, mnajazia pale pale, mnachaguana hapo hapo na maamuzi yanamalizikia hapo hapo. Hicho kitu hakijawahi kutokea, kwa sababu ule sio uongozi wa msingi, ule ni uongozi wa wilaya. Hatujawahi kuona kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe ili uje kidogo tuweke sawa kama wanachama na viongozi wa chama chako.
Ndugu wanahabari, habari za mchana. Ndugu wanachama wenzangu, habari za mchana. Kwa majina naitwa Renatus Pamba Mkonga, nimekuwa mwenyekiti wa Chadema kabla ya maamuzi hayo ambayo katibu mwenezi ameyasema kutolewa, yalitolewa tarehe 11 siku ya Jumamosi usiku. Lakini pia nimekuwa diwani wa kata ya Sinza kwa kipindi cha mwaka 2010 mpaka 2015. Nadhani wengi mnanifahamu. Nimesimama mbele yenu hapa niwaeleze mambo machache sana. Sisi tulikuwa tukiamini haki na tulipokuwa tunafundishwa Chadema tulifundishwa kuzijua haki pamoja na kuzidai. Nadhani tumekuwa wahanga wa maandamano, tumekamatwa tukiandamana kudai hizo haki. Na leo Chadema ndio tukitendewa hata bungeni, ikionekana haki imevunjwa, sisi tunatoka nje kueleza umma kwamba haki hii imevunjwa. Kinachonisikitisha sasa leo, sisi ambao tunahubiri hiyo haki ndani mwetu, kumbe pia hatutendi haki. Sasa huwezi ukawa unadai haki nje Alafu ndani mwako unakula watoto wako. Huwezi kuwa mzazi wa namna hiyo. Siasa ni imani. Sisi tunaamini katika upinzani, mimi na wenzangu tunaamini katika upinzani, lakini katika kuamini huko, wanaotuaminisha wanapokonya haki zetu, na sisi kwa sababu walitufundisha kudai haki, na sisi kwa sababu walitufundisha kuzijua haki, hatuko tayari kuona haki zinapolwa na sisi tukawa tunafurahia haki hizo zikiondoka mikononi mwetu. Malengo ya mwanasiasa, kila mwanasiasa na malengo yake. Mimi Renatus Pamba nilitia nia kugombea ndani ya chama chetu ubunge jimbo la Ubungo. Baada ya kuonyesha hiyo nia, zilianza figisu za kuvunja uongozi ambao nilikuwa nauongoza mimi, uongozi wangu, kamati ya utendaji ya jimbo ambayo ndicho chombo pekee kwa mujibu wa chama chetu kinachotoa mapendekezo ya nani awe mgombea na nani, jina la nani liende kamati kuu, ili kama ndio mapendekezo ya kamati nzima ya jimbo la Ubungo. Lakini ndiyo kamati inayoratibu shughuli zote za uchaguzi wa jimbo, za uchaguzi wa madiwani. Ilikuwa mwezi wa 5 ukaanzishwa mgogoro wa kumkataa katibu, kwamba katibu amefanya kazi chini ya kiwango. Unapoanza kusema namkataa katibu, unakataa kamati yangu yote. Tulisimama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.